Harmonize ameamua kumjibu mwenye nyumba ambaye alisema kuwa anamdai fedha za kodi na akimwona anamtoroka ama anajificha sura. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize ameandika ujumbe mrefu na kusomea: Yesu wadau, kama mlivyosikia kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba kanijia juu, nao imenibidi nifungashe. Uzuri nimepata nyumba kali tu maeneo ya Goba huku. Binafsi sijawahi kuwa muoga wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai na unasoma hii posti, usirudi nyuma, usijali. Hata Konde Boy anadaiwa, na nikukumbushe baadhi ya madeni niliyopata na kuyalipa kipindi hiki hiki nikiwa napambania imani mlionipa kwenye muziki isipotee. 1. Lebo milioni 600. Hapa nazungumzia kati anatoka WCB Wasafi. Pili, akaitaja benki hapa ilikuwa inamdai shilingi milioni 200. Tatu ni Dr. Jembe, yani meneja wake ama aliyekuwa meneja wake, akamwandika hapa alimlipa shilingi milioni 100. Sara Mzungu, yule alokuwa mkewe, kamlipa shilingi milioni 180. Invested over 1 billion on the label, akimaanisha aliwekeza fedha zaidi ya bilioni 1 kwenye lebo ya Konde Gang. Sasa anasema kwamba katika kipindi cha miaka mitatu hakuna alichopata, yani ni sifuri. Anasema tena, haya machache kwa kuyatazama, lakini mazito sana kuyatekeleza. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure na kutofautisha kati ya makubaliano na maridhiano. Sijawahi kuleta janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Hakuna laana inayonipata. Upendo na huruma yenu imeniwezesha. Akaweka emoji ya kopa, halafu akasema please keep going, yani endeleeni. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pa watu, ndio maana huwa nanyamazaga hata lisemwe nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno kulinganisha na mimi wa zamani. Parking yangu ina thamani ya bilioni 2, yani V8 mbili Range Rover Sport 1, Range Rover Defender 2024, BMW 4Z. Halafu akaandika pia ameinvest kwenye mansion kwa shilingi bilioni 4. Amewekeza kwenye yale majumba ambayo watu wanaishi kwa muda kwa shilingi bilioni 4. Anasema tena, my music catalog ina thamani ya dola milioni 500. Nikisema niuze leo, sina mkopo wala marejesho yoyote. Anyways, jana mvua ilichapa sana kipande cha Goba buba, nikakutana na Kusa. Mazungumzo yetu yalijikita zaidi katika kutambua mchango na thamani ya watu tulionao na wanaojitoa usiku na mchana kwa ajili yetu. Nyakati hizi mambo ni mengi sana, hata ufanye nini unahitaji mtu sahihi, na pia ni rahisi sana hasa kwa sisi vijana kujisahau na kumchukulia poa uliye naye for some time. Imagine mama mtu kakubali tuhamie zetu Goba. Hapa anamtaja Kajala. Hana noma. Share this to someone unayemwamini. Yani akimaanisha sambaza hii kwa mtu ambaye unamwamini kwamba anaweza kusimama na wewe katika nyakati zote. Mwambie kama sio wewe nisingekuwa hapa. Yeye akamtag Kajala, akamtag AUNTY Ezekiel, akasema nyinyi ni watu na nusu, mionekano yetu inajieleza zaidi. Sasa ameandika ujumbe huu baada ya kudaiwa kwamba anamkwepa mwenye nyumba wake, na anasema kwamba anamdai shilingi milioni 60 na bado hajazilipa. Lakini pia ameambatanisha na video ambayo ameiposti akiwa anaonekana pamoja na Kusa. Comments zikaanza kumiminika hapa. Vipi katika hiki ambacho amekiandika Harmonize? Una mtazamo wote? Tupe comment yako hapo chini.